Za serikali za bure, tuweke internet ya bure. Vijana wakati wa mama wanauza hapa chini na wazee, vijana wanaenda ghorofa ya juu, wanaingia kwa ile mahabara ya kompyuta ili kujitafutia riziki mtandaoni. Ili vijana wetu wawache kutumiwa vibaya na watu ya siasa, kupewa pesa kidogo ndio kupiga kelele katika mikutano ya kisiasa. Lazima tuwatafutie ajira, wapate kitu ya kufanya. Na wakienda pale mtandaoni, vijana tunawasihi, fanyeni kazi ya kuwaletea manufaa, ya kutafuta riziki pale, ya kutafuta biashara pale. Msitumie hiyo mtandao ati kutusi MCA, ati kutusi MP, kutusi rais. Hiyo haitakusaidia. Hata ukitusi senator ama utusi governor kwa mtandao, haitakusaidia. Wewe kijana, mama, mzee, kama hautaki mtu ambaye ulimchagua, ngojea, imebaki tu miaka miwili, siku ya kura ikifika, upigie ule mtu unataka na utoe ule mtu unataka kutoa. Kwa hivyo program yetu ya kutafutia vijana kazi iko program ya kazi mtandaoni kupitia hizo mahabara ya kompyuta ambazo tunajenga katika taifa letu la Kenya. Kila ward ikuwe na ICT hub, kila market iwe na ICT hub. Free computers, free internet to help young people to earn a living through e-commerce and through digital jobs, kazi mtandaoni. Na tumesema vile vile wale vijana wanaweza fanya hizi kazi zingine, kazi mtaani, climate works, kupanda miti, kusafisha miji yetu. Rio program imerejea kutoka mwezi huu na tutasajili vijana kutoka kila sehemu ikiwemo hii sehemu yetu ya Kambo. Vile vile mnajua ya kwamba hii serikali imeajiri idadi kubwa zaidi ya walimu. Hakuna serikali yeyote tangu tujinyakulia uhuru imeajiri walimu wengi kupitia serikali hii katika miaka miwili ambayo imepita. Tumeajiri walimu 76,000 na mwisho wa mwaka huu tutaajiri wengine 40,000, 24,000, ndio wote wafike 100,100, ili kuhakikisha kwamba vijana wetu ambao wamesomea walimu wapate ajira, wale wanaweza pata ajira, wale wengine kazi mtaani climate works, wale wengine kazi mtandaoni, wale wengine tunawashughulikia kuwatafutia kazi hata katika nchi za nje. Wale vijana ambao wanapata kazi nchi ya nje, endeni kule mpate dola, mpate pesa, mtume nyumbani, mjengee wazazi, mjijengee maisha yenu. Mkikaa baada ya miaka 5, miaka 6 na mumesave, mrudi nyumbani, tujenge taifa letu la Kenya. Kwa sababu wazee hawawezi kwenda ng'ambo, lakini kijana, we enda ng'ambo, fanya kazi pale, lete pesa nyumbani, saidia wazazi, ujisaidie wewe mwenyewe. Ukichoka kukaa pale urudi, kwa sababu utakuwa umesave pesa ya kutosha. Vile vile affordable housing program ambayo nimesema inawapatia vijana wengi nafasi ya kazi, na already kupitia hii program ya affordable housing vijana 250,000 wamepata ajira kama fundi, kama watu ya mkono, kama engineer, kama fundi wa mbao, fundi wa stima, fundi wa kila aina. Watu ya stima wako pale, structural engineers, architects, quantity surveyors, electricians, mtu ya mkono, kila mtu anapata kazi pale. So this affordable housing program and market construction program is also giving us jobs for our young people. Kwa hivyo tunakazana kutafuta vile tutaboresha uchumi wetu, vile tutainua biashara zetu mashinani. Tumeanza program ambaye sasa sio ya kuchangia vikundi, sio ati ya kukusanya pesa ya kusaidia vikundi, lakini tutatoa pesa ya serikali kusaidia biashara ndogo ndogo huku mashinani, ambayo ni program inaitwa Nyota.
Hii Nyota sana sana inaangazia biashara ya vijana wanaume na wanawake. National Youth Opportunities Towards Advancement, Nyota Program, ambaye itatumia takriban shilingi bilioni 5 kutafutia biashara ndogo ndogo 50 katika kila ward ya Kenya. Tutatafuta biashara ndogo ndogo 70, samahani, sio 50, biashara 70 katika kila ward zitapewa shilingi 50,000 na serikali ya Kenya kama grant, sio loan, ya kupanua biashara yao ndogo ndogo. Wacha nirudie. We are rolling out a program the whole country. Hii program inaitwa Nyota. Nyota ni kusema National Youth Opportunities Towards Advancement. Na hii Nyota inaangazia biashara ndogo ndogo mashinani, biashara ya mama mboga, biashara ya bodaboda, biashara ya mkokoteni, biashara ya kinyozi, biashara ya saloon, biashara ya catering. Na katika kila ward zote za Kenya tutatafuta biashara 70 ama wanabiashara 70 wako na biashara ndogo ndogo. Kila biashara ipewe shilingi 50,000 ya serikali ya kupanua biashara zao huku mashinani. That is how we will transform our country. And once we roll that program, the change, the transformation, the impact at the grassroots is going to be phenomenal. Na mimi nauliza tu tuwe.